Mheshimiwa, neno kwa kijana wako Mkombozi ni miongoni mwa washindi leo, unamwambia nini?
Asante. Mimi nimpe pongezi sana Mkombozi kwa mambo ambayo ameweza kuyafanya ndani ya taifa letu, na ni vijana wachache, na ningesema kama serikali unatamani kwenye event zetu za biashara uwe na kijana kama huyu, kwa sababu atakuwa anatoa elimu kwa vijana wenzie. Mara ya kwanza wakati anaanza hii biashara na tumekwenda kwenye uzinduzi, alianza kama na vijana wawili, lakini leo namuuliza una vijana wangapi, anaambia zaidi ya 50, 60. Kwa hiyo mimi nikupongeze sana kwa hilo, na Mwenyezi Mungu azidi kukubariki sana, na nikuahidi tu sisi kama serikali tutaendelea kuwashika mkono vijana kama hawa ili waweze kukua, kwa sababu ameonyesha ni mfano wa kuiga.
Asante. Asante.
Na zamani ilikuwa tunachukua FURNITURE nje, na mimi juzi nimeenda pale ofisini kwake na ofisi yangu ndo natumia FURNITURE yake. Nikushukuru sana.
Asante.
Na ukiangalia kwa nje unaweza kusema labda bei ni kubwa sana, kumbe ni bei ya kawaida ambayo mwananchi wa kawaida ana uwezo ku afford hiyo. Kwa hiyo nimpongeze sana.
Mkombozi, mheshimiwa amekupongeza sana, amekusifia sana kwa ushindi wako na kazi yako bora. Unazungumziaje hili?
Da, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, pia namshukuru mheshimiwa kwa kuendelea kutusapoti vijana. Ni kiongozi wa kuiga katika taifa ya Tanzania. Ni pale ambapo anatusapoti sana vijana, na sisi vijana tumefurahia uwepo wa wale waliomchagua kuja kuwawakilisha. Anafanya kazi kubwa sana. Tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya pamoja na yule aliyomchagua awepo hapa. Tunashukuru sana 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 sana. Mheshimiwa anatusapoti vijana, anajua kitu ulichonacho na anakuwekea mkono ili uweze kufika mbali. Na hapa amekuja kwenye Business Award, alikuwa na mambo mengi, lakini walivyomuita aje kuwasupport culture ili kuonesha jitihada namna gani ambavyo anaendelea kusupport. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru aliomuweka hapa, pia tunamshukuru yeye. Tunashukuru sana sana sana. Sisi ndio Mkombozi. Bwana amekuja kutusupport na ameongea. Ni mheshimiwa ambaye aongee ili mradi tu, anamaanisha anachoongea. Tunaomba mtusupportI wa Tanzania, tunaomba vijana wafanye kazi kwa bidii, wao waaminifu, wawekeze katika mitandao, wajue kuwa anaweza. Tanzania na FURNITURE za hapa hapa Tanzania zinawezekana, si mpaka zitoke China, Uturuki na Malaysia, na sisi wa Tanzania tunaweza sana. Asante sana mheshimiwa, Mungu akubariki sana. Asante sana.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Asante.
Jiandae kwa jambo la taifa. Tumuunge mkono na tuunge jitihada za Bi Mkubwa, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kukuza, kuchochea na kuendeleza utalii nchini Tanzania kwa faida ya jamii na taifa kwa ujumla, kwa kushiriki National Safari tarehe 14 Septemba 2024. Taifa zima hifadhini Mikumi, Serengeti na Stone Town Zanzibar. National Safari, utalii unaanza na mimi na wewe. Twende tukatalii.